إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحبابي في الله، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل فقد فاز المتقون، بقوله سبحانه إن للمتقين مفازا. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kuelekeza sala na salamu kwa kipenzi cha umma Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mwanzo ya yote na wahusieni pasi na kusahau kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ilivyo wale waliomcha Allah ndio walioingia katika orodha ya waliofaulu kwa kauli yake subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale waliomcha Allah, wale ambao waliofuata yale ambayo Allah anayataka wayafanye, lakini wakaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowakataza na aliyowataka wayaache. Hawa ndio waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma khutbatuna al-yawm, ama hutuba yetu ya leo, bado tunaishi na kichwa cha habari chetu tulichokianza katika Ijumaa iliyopita. Kabla ya Ijumaa hiyo ya nyuma yetu, tuliishi na kichwa cha habari kinachosema kukatazana kunako mabaya, lakini pia na kuamrishana mema. Tuliangalia katika hutuba yetu hiyo ambayo inaongozwa na kichwa cha habari hicho, tuliona kwamba maana ya amru bil ma'ruf wa nahi anil munkari, lakini vile vile tukaweza kuona hikma ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, lakini pia tuliweza kuona vile ambavyo vinaweza vikazaliwa kutokana na kuamrishana mema pia na kukatazana mabaya. Ama leo katika hutuba yetu hii tutaendelea na kichwa cha habari hichi na masala haya haya ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, lakini tutaangalia fadhlul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, fadhila zinazopatikana kutokana na kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Fadhila zipi zinapatikana katika jambo hilo, kitu ambacho tuliweza kukiona katika hotuba yetu iliyotangulia huko nyuma. Je, kunapatikana faida gani endapo tutakaposimamia masala haya ya kuamrishana mema? Kunapatikana faida gani endapo tutakaposimamia masala haya ya kukatazana mabaya? Ay min fadhailiha, katika fadhila zake ni zipi zinazopatikana katika jambo hilo? Fadhlul amri bil ma'rufi, fadhila za kuamrishana mema, wanahyi anil munkari, na kukatazana yale yaliyokuwa mabaya. Hababu fillah, al-amru bil ma'rufi, jambo la kuamrishana mema, wanahyi anil munkar, na kukatazana kunako mambo yenye kuchukiza, kunako mambo mabaya. Min wajibati hadhihi din, Ni katika mambo ya wajibu katika dini hii kama tulivyotangulia kuona katika hutuba zetu. Wa min daaimihi al-asasiya, lakini ni miongoni mwa nguzo zake za msingi, nguzo kuu kabisa, kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni miongoni mwa mambo ya wajibu katika dini hii tuliyokuwa nayo, dini ya Uislamu, dini ambayo hatukubali Allah dini nyingine yoyote isipokuwa dini hiyo ya Uislamu. Lakini pia ni miongoni mwa nguzo za msingi kabisa, nguzo kuu. Inamaanisha endapo tutakapoacha jambo hili tutakuwa tumevunja nguzo ambayo inaoshikilia Uislamu. Jambo gani? Kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini wa min mumajizatihi alwahirat, ni miongoni mwa alama zake zilizokuwa wazi. Wa min mumajizatihi dhahira, na miongoni mwa mumajiza zake, alama zake zilizokuwa wazi. Inamaanisha kwamba jambo hili kukatazana katika maovu na kuamrishana katika mema ndiyo alama kubwa, ni sembo kubwa ya Uislamu, kwamba Waislamu watakaposimamia jambo hilo, hii ndio itakuwa ishara kubwa kwamba wapo katika dini stahiki, dini ya haki, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini vile vile wa huwa min akbar awamiri salahi wal islahi, ndio kitenda kazi kikubwa kinachopelekea kutengamaa kwa waja, kinachopelekea kutulia katika safu za Uislamu, watu baina ya mtu na mtu kupendana, ni kitenda kazi kikubwa ambacho kinacholeta matulivu, utulivu kati ya safu za Waislamu. Lakini ya'lu bihi ya'lu al-haq, kwa kupitia jambo hilo haki inakuwa juu. Kuamrishana mema na kukatazana mabaya, haki inaweza ikawa juu au itakuwa juu kwa kupitia jambo hilo. Lakini wayandailu albatil, inavunjika vipande vipande batili kwa kupitia jambo hilo, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini wabihi, na kupitia jambo hilo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, tatafasha as-saadatu, unaenea utukufu, wal amanu, na amani, wal amanu, na amani inaenea, wayantashiru alkhairu wal iman, lakini khairi na imani katika nyoyo za watu vile vile inaenea kulingana au kutokana na kupatikana jambo hilo, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Wafi, na katika jambo hilo ajrun adhimun, kuna malipo makubwa kwa yule atakayelisimamia swala hilo. Wa thawabu jazilu, na thawabu nyingi zinapatikana liman qama bihi mukhlisan sadiqa, kwa yule ambaye atakayesimamia jambo hilo, lakini kwa sifa hizi, awe mukhlisan, hali ya kuwa anafanya jambo hilo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, lakini sadikan, hali ya kuwa anasadikisha jambo hilo katika nafsi yake kwamba anaamrisha watu mema, anakataza mabaya, lakini awe mukhlisan lillah, hali ya kutafuta radhi za Allah, sio kwa ajili ya mambo mengine ya kidunia na harakati zingine ambazo zinazojitokeza mara nyingi katika safu za Waislamu. Lakini vile vile awe lile jambo analiitakidi katika moyo wake, analiamini kama vile ambavyo alivyoongoza watu katika jambo hilo. Dalla ala hadha nususi alkitab wa sunna, dalla ala hadha, imeleta dalili juu ya jambo hili nususul kitabu wa sunna, nasi tofauti tofauti kutoka katika kitabu yani Qur'ani wa sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa midhalika, na miongoni mwa hayo, yani miongoni mwa dalili zilizokuja zikituoneshea fadhila, ubora, faida zinazopatikana katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni hizi. Qala Allah Ta'ala, ya kwanza Allah mtukufu amesema, walmu'minuna, na waumini wa kiume, walmu'minatu, na muumini wa kike, baadhuhum awliya'u ba'dhi, baadhi yao ni vipenzi vya baadhi wengine, kwamba wao kwa wao wanapendana. Muumini wa kiume anampenda muumini mwenzi wa kiume, muumini wa kike anampenda muumini, kwamba wao kwa wao wanapendana. Baadhuhum awliya'u ba'dhi, baadhi yao ni vipenzi wa baadhi nyingine, kwamba wao kwa wao wanapendana. Wanafanyaje? Yaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, wanaamrishana katika mema, lakini pia wanakatazana katika mabaya. Wayuqimuna salata, na wanasimamisha swala. Wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Wayutiuna Allah wa rasulahu, pamoja na hapo wanamtii Allah na mtume wake. Ulaika, hao sayarhamuhumullah, faida atakayoipata kwamba Allah atawahurumia, Allah atawarehemu watu hao. Inna Allah azizun hakim, hakika ya Allah amekuwa ni mwenye nguvu mno, lakini pia ni mwenye hekima kubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faida ya kwanza tunaiona kutokana na jambo hili kwamba wale watakaosimamia jambo hilo, sayarhamuhumullah, Allah atawahurumia, Allah atawarehemu watakapofika mbele yake.
Miongoni mwa faida za kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Faja'ala subhanahu wa ta'ala, Allah ameijalia arrahma, rahma, huruma yake Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala murtabatan, yenye kupandana, ala alqiyam bil amri bil ma'ruf na anil munkari, iwe yenye kufungamana na jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Amejalia Allah huruma yake inapatikana kwa yule ambaye atakayesimamia jambo hilo, kuamrishana mema na katika swala zima la kukatazana mabaya. Lakini miongoni mwa dalili vile zilizokuja kutuonesha ubora wa jambo hili ni kauli yake Allahu Jalla waala aliposema, waqala subhanahu, na amesema Allah utakasifu ni wake, muthniya ala al-amirina bil ma'rufi, hali ya kuwa akiwasifu wale ambao wanaoamrishana mema, wanahina anil munkari, na wanaokatazana mabaya, jaila akibatahu salah, hali ya kuwa Allah Jalla waala akijalia ule mwisho wao utakuwa kwa wao ni kufaulu mbele ya Allah Jalla waala. Jaila, hali ya Allah akijalia jambo hilo, akibatahu, mwisho wao, yani mwisho wa hao ambao watakaokuwa wanaamrishana mema na kukatazana mabaya, alfalahu ni kufaulu, kuwa na amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kauli yake Allah Jalla waala aliposema, waltakum minkum ummatun, na upatikane miongoni mwenu umma, upatikane kundi kati ya nyinyi, yad'una ila alkhairi, watakaokuwa wanawaita watu, wanawalingania watu katika jambo lililokuwa la kheri, katika mambo ambayo Allah Jalla waala anayoyaridhia. Kupatikane kundi katika nyinyi liwe linawalingania watu katika yale ambayo Allah Jalla waala anayoyahitaji. Wayaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, lakini kundi hilo pia liwe linafanya kazi ya kukatazana, ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Wa ulaika humul muflihun, na hawa watakaokuwa wanasimamia masala hayo humul muflihun, ndio waliofaulu mbele ya Allahu Jalla waala. Kwa hiyo ni faida ya pili kwamba kufaulu kunapatikana kwa yule ambaye atakayesimamia jambo hili, kuamrisha jema na kukataza lililokuwa baya lisiomridhisha Allah Jalla waala. Miongoni mwa faida zake ni kupata falah mbele ya Allah, kufaulu mbele ya Allah, kwa kauli yake Allah Jalla waala aliposema, ipatikane kati yenu nyinyi kundi ambalo litakaokuwa linawalingania watu katika kheri na inawakataza watu katika yale ambayo Allah Jalla waala hayaridhii. Hao faulaika, hao humul muflihuna, ndio watakaofaulu mbele ya Allah Jalla waala. Ahbabu fillah, al-amru bil ma'rufi, jambo hili la kuamrishana mema, wa nahyu anil munkari, na kukatazana kunako mambo yenye kuchukiza, sababu linajati min masaibi dunya wa adhabi al-akhirah, ndio sababu tosha ya kuokoka watu kutokana na matatizo ya kidunia, kutokana na msiba tofauti tofauti inayotukumba duniani. Lakini na pia ndio sababu tosha ya kuepukana mtu na adhabu ya Allah Jalla waala huko akhira tutakapokutana naye subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ta'ala, Allah Jalla waala anasema, falamma nasu ma dhukiru bihi, pindi waliposahau, walipoacha yale ambayo waliokumbushwa, anjaina alladhina, tukawaokoa wale ambao yanhauna anisui, wanaokatazana kunako uovu, kunako mambo machafu, wa akhadhna alladhina dhalamu, na tukawachukulia adhabu na kuadhibu wale ambao waliodhulumu, wa akhadhna alladhina dhalamu bi'adhabin ba'is, na tukawadhibu wale ambao waliodhulumu kwa adhabu kali, adhabu mbaya zaidi, bima kanu yafsukun, tuliwafanyia hivi kutokana na yale waliokuwa wakiyafanyia uovu, kutokana na ule ubaya waliokuwa wakiufanya. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanayopelekea au yanayozaliwa na jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni kupatikana najati, kuokolewa watu kutokana na misiba inayotukuta katika dunia, kuokolewa watu kutokana na adhabu ya Allah, kwa kauli hii ya Allah Jalla waala aliposema kwamba falamma nasu ma dhukiru bihi, pindi walipokuja kuacha na kusahau yale ambayo waliokuwa wakikumbushwa kwao, anjaina alladhina, sisi tukawaokoa wale ambao yanhauna anisui, wanakatazana kutokana na uovu, tukawaokoa wale ambao walikuwa wanakatazana katika mabaya siyotaka Allah na wanaamrishana mema. Wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'is, na tukawachukua wale ambao ni dhulumu nafsi zao kwa kuadhibu adhabu mbaya, bima kanu yafsukunu, kutokana na ule uovu waliokuwa wakiufanya. Tukihitaji najati, inabidi tusimame katika jambo hili, kwamba kwa kila mmoja asimamie nafasi yake katika masala ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Wewe ni kiongozi wa familia, simamia familia yako katika jambo hilo.
Kwa sababu miongoni mwa faida zinazopatikana ni kuokolewa watu kutokana na adhabu ya Allah jalla waala akhira, lakini pia kutokana na matatizo na misiba ambayo inayotukumba katika mgongo wa ardhi. Hatuwezi tukaokoka na haya isipokuwa kusimamia jambo hili, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, kuamrishana mambo mema na kukatazana yale ambayo yanayochukiza. Ahbabu Rasulillah, suu akibati tarki al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ubaya, tatizo linalopatikana ama matokeo hasi yanayoweza kutokea kutokana na kuacha jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Endapo tunaposimamia kuamrishana mema na kukatazana mabaya, tumeona faida zake kujua. Madhara gani yanapatikana endapo tutakapoacha jambo hili? Kwamba wewe ni kiongozi wa familia, huna muda wa kusimamia familia yako katika kuiongoza kwa jambo la kheri. Wewe ni kiongozi wa sehemu fulani, huna muda. Wewe kwamba ni Muislamu, huna muda wa kumuhusia Muislamu mwenzio kutokana na jambo baya analolifanya. Je, madhara gani yanayopatikana kutokana na hali hii? Watarukul amri bil ma'rufi, na kuacha jambo hili la kuamrishana mema, wa nahyi anil munkari, na kukatazana maovu, sababu laani Allah ta'ala, ni sababu ya kupata laana ya Allah jalla waala, wa ghadhabihi, lakini ndio sababu ya kupata ghadhabu zake, wa maktihi, lakini pia kupata chuki za Allah, lakini wa hululi inqabihi, ndio sababu tosha ya kuhalalika kwa mtu adhabu ya Allah, kwamba itakuwa halali adhabu ya Allah kwa mtu endapo kukiachika jambo hili, endapo tukilisahau jambo hili, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, wa hululi iqabihi fi dunya wal akhirah, ndio sababu ya mtu kuingia katika adhabu za Allah katika dunia na akhirah. Qala ta'ala, Allah jalla wa ala amesema, lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao waliokufuru, min bani Israil, kutokana na kizazi cha Israil, ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam, juu ya ulimi wa Daudi na Isa bin Maryam, kwamba katika kipindi hicho zama za nabii wa Allah Daudi na katika kipindi cha zama za nabii wa Allah Isa bin Maryam. Dhalika, hayo bima asau, kutokana na yale waliokuwa wakiasi, kutokana na ule ubaya waliokuwa wakiufanya, wakanu yaataduna, na walikuwa wakipituka mipaka, wanaacha yale ambayo waliokuwa wanaamrishwa na Allah, wanaingia katika maharamisho ambayo Allah jalla waala hataki yasogelee maharamisho hayo. Sababu ni nini? Kanu, walikuwa watu hawa, la yatanahauna an munkarin faaluhu, hawakatazani kutokana na jambo lenye kuchukiza, jambo ovu lolote lile ambalo waliokuwa wakilifanya. Hawakatazani. Mtu anafanya jambo fulani, yeye kwake tosha, analifurahia jambo hilo, hakatazi, hasemi, hafanyi jambo lolote la kuonesha kwamba yeye anachukia katika jambo lile. Kanu, walikuwa la yatanahauna an munkari faaluhu, hawakatazani kutokana na munkari, mambo yenye kuchukiza waliokuwa wakiyafanya watu hao. Labisa ma kanu yafalun, basi ni uovu ulioje, ubaya ulioje kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Imethibiti katika hadithi ikipokelewa na Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu zimfikie juu yake, anasema kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na maswahaba wake alikuwa akizungumzia masala haya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Akasema jambo ambalo lililoingiza dosari mara ya kwanza kabisa katika kizazi cha Israeli, akasema kwamba hawa muungwana walikuwepo wapo katika hali fulani, kwamba alikuwepo mtu leo akimwona mwenziwe anafanya jambo fulani katika maasi, anamkataza, ya hadha, bwana wewe, ya hadha du hadha, bwana acha jambo hili usifanye, ni katika mambo ambayo Allah siyataka. Lakini baada ya hapo kesho yake anakutana naye tena, atakapokutana naye tena yule mtu anamkuta yupo katika hali ile ile. Kama ni mlevi wa pombe anamkuta yupo katika hali ile ile, kama ni mzinifu anamkuta yupo katika hali ile ile, kama ni mcheza kamari anamkuta yupo katika hali ile ile. Hakuna mabadiliko yoyote ambayo yaliyotokea kutokana na lile aliyomuonya kwa siku ya jana. Kutokana na hivyo basi, yeye anamwacha mtu huyo, aendelee kumkumbusha, aendelee kumuonya, aendelee kumuongoza njia inayotakiwa. Anaona kwamba ametosheka, nimeshajitoa katika dhima, mimi nilikukataza ukawa unaendelea, basi tosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo hilo alimzuia yeye kuwa ni mwenziwe anashirikiana naye katika kula, katika kunywa, katika vikao vyao, wakati wote yuko naye, anakula naye, anakunywa naye, anafanya nazo harakati zote za mafungamano za kidunia, anaenda naye sawa.
Hana muda hata kusema ni mtenge kwa sababu ya jambo hili, hana muda kusema naenda naye naishi naye huyu, lakini bado naendelea kumpa mauidha katika jambo hilo. Kutokana na hilo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allah akapiga mihuri mioyo yao juu ya mioyo mingine, kwamba wao kwa wao akawa tayari ile mioyo ishakuwa misusuavu, akaishi katika hali hiyo. Kutokana na hivyo basi Allah akateremsha hii aya. Ndio Ibn Mas'ud akasema fatara thumma tara, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma hii aya, lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao waliokufuru, min bani Israil, katika kizazi cha Israil, ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam, katika ulimi wa Daudi na Isa bin Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hayo kutokana vile walivyokuwa wakifanya maasi mbele ya Allah na walikuwa wakipituka mipaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa wakatazani na jambo lolote lililokuwa baya wakilifanya. Labisa ma kanu yafalun, basi ni uovu ulioje kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Hababu fillah, endapo tutakapoacha swala hili tukajisahau katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya, miongoni mwa madhira ambayo tutakayokutana nayo ni kuingia katika laana ya Allah jalla waala, kwa sababu itafikia hatua hiyo kwamba madhali nilimuonya msikitini mtu huyu, madhali nilimuonya sehemu fulani mtu huyu, bado anaendelea katika hiyo, mimi naachana naye namwacha. Endapo tutakapoingia kwenye msingi huo sasa ndio tutarudi katika Banu Israili. Kwa sababu gani? Kanu la yatanahawna an munkari faaluhu, walikuwa wakatazani kutokana na uchafu waliokuwa wakiufanya. Labisa ma kanu yafalun, ni uovu ulioje kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Ahbabu Rasulillah, min fawaidi au min fadaili amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, hizo ni miongoni mwa fadhila zilizopatikana katika swala zima la kuamrishana mema pia na kukatazana mabaya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ahbab fillah, tunaendelea na hotuba yetu ya pili ikiwa nazungumzia masala mazima ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kumwamrisha mwenzio katika lile jambo ambalo Allahu jalla waala analiridhia na kulihitaji, na pia kumkataza mwenzio katika yale ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala anayachukia. Hivi sasa tutaangalia min adabi allati, miongoni mwa adabu ambazo yaltazimuha al-amir bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar, yaltazimuha al-amir bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar, miongoni mwa mambo ambayo, miongoni mwa adabu ambazo anatakiwa azichunge, aziangalie yule ambaye atakayeamrisha mema na kukataza maovu. Tutambue kwamba jambo la kuhusiana kati yetu ni jambo ambalo linahitajika kwa kila mmoja kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasihatu kulna liman lillahi wa likitabi wa lirasuli wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Dini ni nasaha kutoka kwa Allah, kitabu chake, mtume wake, viongozi wa Waislamu, lakini na watu wote. Kuhusiana kati yetu ni jambo ambalo ni la wajibu juu yetu. Je, endapo tutakapokuwa tunasimamia jambo hili, vitu vipi tunatakiwa tuvichunge? Kitu gani tunatakiwa tukiangalie ili mradi tuwe katika misingi sahihi na tuweze kufikia malengo tunayoyahitaji? Lengo ni kumtoa mtu katika ubaya aliyokuwepo. Tutumie njia gani iliyokuwa mzuri mradi afike katika kile ambacho tunachokihitaji na kukusudia. Minal adabi, miongoni mwa adabu allati ambazo yaltazimu al-amiru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, analazimiana nazo, anafungamana nazo yule ambaye atakayeamrisha watu mema na kukataza mabaya. Jambo la kwanza al-ikhlasu, kuwa nafsi yako imetakasika kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Hili ndio jambo ambalo madai wengi tunalipoteza katika namna moja ama nyingine. Wengi ambao tunaolingania watu tunapoteza jambo hili kwamba kumlingania mtu kwa ajili ya Allah, kwamba namwambia hiki kitu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, huyu aongoke afikie katika malengo ambayo Allah jalla waala anayoyahitaji. Akifikia malengo hayo, na mimi nitapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, bali njia tunazozitumia zinakuwa za kufedheheshana wakati mwingine, au kutafuta mtu aseme, kutafuta macho ya na mengineyo ya mambo masala Allah jalla waala hatoyazingatia. Kitu kinachoangaliwa ni ikhlasi, Kwamba unahitaji kumlingania mtu katika jambo la kheri, basi kwanza takasa nia yako kwa ajili ya Allah. Nafanya hili kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala, kwa kufuata kauli yake Allahu jalla waala, fa'budu Allah mukhlishan lahu din, basi muabudie Allah hali ya kumtakasia yeye dini yake, kwamba ibada yake mwelekezee yeye, unafanya kwa ajili yake yeye Allah jalla waala peke yake na wala si kwa ajili ya kitu kingine. Hili ni jambo la kwanza ambalo linahitajika kuzingatiwa. Wal amru bil ma'rufi, na hili jambo la kuamrishana mema, wa nahyu anil munkari, na kukatazana mambo mabaya, min a'zami anwa'il ibadati, ni miongoni mwa aina kubwa zaidi za ibada. Allah amesema muabudie Allah hali ya kumtakasia yeye ibada yake. Ndio tunaambiwa kwamba ili jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni miongoni mwa aina kubwa zaidi ya ibada. Inamaanisha kwamba inatakiwa lifanywe kwa kufuata hii hukumu, kwa kufuata mwenendo huu, kufuata adabu hii ya kuitakasa nafsi yako kwa ajili ya Allah. Na endapo usipofanya hivyo, utakapokuwa unasimamia watu, kuongoza watu, lakini ikhlasu haipo, ule ufanikiwaji unakuwa asilimia chache mno, hauwezi ukafikia malengo, kwa sababu Allah yeye ndiye anayemuongoza mtakaye. Mkusudie yeye katika hilo jambo ambalo unalotaka, alafu ndipo Allah atakuwafikisha kufikia malengo ambayo unayoyahitaji. Lakini jambo la pili, al-ilmu, elimu, kuwa na ujuzi ya kile ambacho ulichokilingania, kile ambacho ulichotaka kumuongoza mtu. Jambo hili mtu analifanya, je, uharamu wake uko vipi? Allah analizungumzia vipi? Uislamu kiujumla unalionaje jambo hili? Hiki ni kitu ambacho kinachohitajika kwa mtu ambaye anayewaongoza watu katika jambo la kheri, anaoamrisha mema na kukataza mabaya. Fala yunkiru munkar, yule anayekemea hawezi kukemea biduni ilmi, pasi na elimu. Wa illa, na endapo isipokuwa hivyo, basi waka fi mahdhurati shar'iyya, anaingia katika uharamu kisheria. Qala ta'ala, Allah amesema, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man ittaba'ani. Kul, sema we Muhammad, hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, ad'u ila Allahi, ninalingania watu kuelekea kwa Allah, ninalingania watu ili wafuate yale ambayo Allah jalla waala anayotaka na waache yale ambayo Allah jalla waala anayochukia na kuyakataza. Ad'u ila Allahi ala basirati, kwa elimu ya kinifu, nikiwa na ujuzi wa jambo hili, ana wa manittabani. Lakini katika jambo hili la kulingania ni mimi na wale watakanifuata mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni aya ambayo Allah jalla waala alikuwa anamwambia mtume wake, lakini kwamba khitabu kwa wote, mazungumzo haya yanatufikia wote Waislamu, kwamba unaposimamia jambo huo unalisimamia katika elimu ya kinifu. Mtume aliambiwa sema, kuambia hao washirikina kwamba mimi ni mlinganiaji, hii ndio njia yangu naolingania watu kuelekea katika ibada za Allah, lakini katika elimu, hali nikiwa na elimu na haya ambayo ninayofanya, ana wa manitabani, mimi na wale watakaonifuata. Hili ni jambo la elimu. Lakini tukisema kwamba wengine tunajivua labda katika jambo hii, swala la pombe, sijajua nani uharamu wake pombe, zina sijajua, aya sijajua. Kuna mtu yeyote kati yetu katika safu za Waislamu hivi sasa asiyejua kwamba pombe ni haramu? Hakuna mtu huyo. Ambaye asiyejua zina, uzinifu ni haramu? Hakuna mtu huyo. Kuna sehemu nilifika miongoni mwa sehemu za fama, sehemu ya maduka ya madawa, niliingia katika meza ya mbele pale, kumewekwa dawa zinginezo, lakini upande mmoja kuliwekwa mipira ya aina zote, aina zote imewekwa upande mmoja na ziko wazi kabisa. Nikaulizia kwa nini visiwekwe kule? Akasema hivi haviwekwe kule kwa sababu wengine wanaokuja hapa wanaona tabu kusema, kwa hiyo akija hapa wanapata wepesi, wanaonyesha tu nataka hii, nataka hii. Basi hivi kuna mtu ambaye asiyejua kwamba hivi vinachochea katika uzinifu? Kuna mtu ambaye asiyejua hilo? Kuna mtu ambaye bado hajafikiwa na upambanuzi huo kujua kwamba hii ni miongoni mwa chachu ya uzinifu? Kuna mtu ambaye anaenda kwa mkewe na mipira? Kuna mtu huyo? Kwa hiyo kwamba katika jamii ya Kiislamu kuna baadhi ya mambo kwamba kila mmoja ana uwezo wa kuyasimamia. Elimu ya kinifu anayo kwamba nalijua hili ni haramu. Pombe inajulikana kwamba hii ni haramu, hakuna mtu ambaye asiyokuwa na ufafanuzi huo. Kutokana na hivyo basi, kwa kila mmoja anakuwa ni muhusika katika jambo hilo, anakuwa ni msimamizi juu ya jambo hilo. Tusipofanya hivyo, tunaingia katika Banu Israili, tutalaaniwa na Allah. Kwa sababu gani? Hatukatazani na munkari, mambo ambayo yenye kuchukiza, yale ambayo yanofanyika katika jamii. Ni jambo elimu. Jambo la kwanza uwe na ikhlasi, lakini pia uwe na elimu ya kile ambacho unachotaka kukifanya. Vile vile alhikmatu, Kuwa na hikma ambayo hii ni miongoni mwa kitovu kikubwa cha masuala mazima ya ulinganiaji, masuala mazima ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Alhikmatu wal mau'izatu hasana, kuwa na hikma lakini na mawaidha mazuri, uwe na ulimi mzuri, wa usulubu latifu, lakini na mwenendo mzuri, njia mzuri ya kuwafikishia watu, maidhail haq, lakini katika njia hiyo pamoja na kuidhihirisha haki ya lile jambo ambalo unalotaka. Hii ni miongoni mwa adabu ya kufikisha, ni miongoni mwa adabu za kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwamba mtu awe na ulimi mzuri wa kumfikishia mwenziwe, mtu awe yupo katika hali ambayo akimzungumzia yule ambaye anamzungumzia inakuwa asilimia nyingi sana kumkubali na kumsikiliza kile kitu ambacho alichokisema. La sivyo, tunapotumia ndimi mbaya, ndimi chafu, inakuwa ni vigumu kumpata mtu ambaye aliyekuwa hajaingia katika haki hiyo. Tumia usulubu mzuri, tumia njia mzuri, ili mradi uweze kufikia malengo yanayohitajika. Imethibiti katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna moja kati ya masiku yake alikuwa msikitini na maswahaba zake, akaja bedui, ni Mwarabu kutoka pembezoni mwa mji porini. Yeye alivyokuja akajisikia siku hiyo amsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakaa mbele ya Mtume. Lakini baada ya muda akashikwa na haja ndogo. Yeye kwa vile ni mtu wa maporini, ule masuala ya ustaarabu kwake yeye hajakuwa kwa asilimia zote, akanyanyuka pale akaenda pembezoni mwa msikiti kama pale, akawa na kidhi haja yake. Maswahaba walivyoona kitendo kile ndani ya msikiti wa Allah, nyumba ya ibada, yule bwana anafanya na kidhi haja yake, waliamaki, walikuja juu na wakataka kumdhuru kwa kumpiga na mengineyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, jamani, mwacheni, dauhu, mwacheni hata yakweva, mpaka akiza amalize haja yake. Yule kweli akamaliza haja yake. Baada ya pale akaamrisha Mtume kukamwagiwa maji ile sehemu. Alivyotoka pale, baada ya kufika katika kikao cha Mtume, Mtume akamwambia kwamba yeye unaoiona ni nyumba ya Allah. Hii nyumba ya Allah haifai isipokuwa kwa swala zima la ibada, swala zima la kumtaja Allah, swala zima la kusoma Qur'ani, sio kwa hilo ambalo ulilofanya. Yule bwana akapata ufahamu kutokana na kile alikuwa hajui. Huyu mwenyewe ndio ambao aliutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akapata ufafanuzi, kumbe huyu jambo linalofanya ni makosa. Sasa alivyoambiwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akamwomba Allah, akamwambia kwamba Allah, usimhurumie yeyote katika hao waliokuwa humu isipokuwa mimi na Muhammad tu. Aliomba dua lile kwa sababu gani? Kwa sababu wale maswahaba walitaka kumpiga yule. Usulubu waliotaka kuutumia haujakuwa ni usulubu rafiki wa kumuingiza mtu katika haki. Ndipo akaona aombe dua kusema, huyu ambaye aliyenifanyia haya, aliyenihurumia mimi mpaka nipo katika hali ya salama, ndio Allah nihurumie mimi na yeye tu. Hao wengine wote walitaka kunipiga, usihurumie Allahu jalla waala. Ni usulubu namna. Lakini Mtume huyo huyo sallallahu alaihi wasallam, moja katika ya masiku alimuona mmoja kati ya maswahaba wake amevaa pete ya dhahabu. Mwanaume kuvaa kitu cha dhahabu haifai, kutumia kitu chochote cha dhahabu haifai. Miongoni mwa hekima alizozisema wanazuoni kwamba kawaida yake zinalegeza, kwa hiyo inawezekana mtu kavaa kidoleni, mwisho wake mkono unalegea tu kama mwanamke. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza mtu kuvaa kitu chochote kile cha dhahabu, kutumia kitu cha dhahabu, mwanaume sio mwanamke. Kwa hiyo akaona pete ya dhahabu kwa sahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaivua kwa mkono wake na akaitupa. Angalia usulubu mwingine. Ule usulubu wa kwanza ulikuwa ni usulubu laini, usulubu rafiki. Lakini usulubu wa pili wa ufikishaji dawa, Mtume alitumia nguvu, akaivua na akaitupa ile pete. Akasema hivi, anakubali mmoja wenu kuchukua kaa la moto na kuweka katika mkono wake? Inamaanisha ile ni sawa na kaa la moto, umeshajiandalia moto kabisa endapo utakapotumia vitu hivyo vya dhahabu. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja kati ya maswahaba akamwambia yule ambaye aliotupiwa pete yake na Mtume, nenda kaiokote pete yako. Mtume sikashaondoka, aliyeitupa ni Mtume, nenda kaokote akuoni. Baada ya hapo usivae, kaitumie katika manufaa mengine, kauze, kafanyeje, madhari ya kuone. Yule alichoajibu akasema, siwezi nikaokota kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakitupa. Ile ameitupa Mtume, japokuwa ninaiona, nina uwezo wa kuiokota, lakini madhari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitupa ile, mimi siwezi nikaiokota. Tunachokiangalia ni namna za ufikishaji, ulimi na ile njia unayotumia kwa kumfikishia mtu, ndiyo aidha itakayokuwezesha kumuingiza mtu huyo katika haki au itakayokufanya akukimbie zaidi kulingana na ulimi wako utakavyotumia njia. Yule wa kwanza alikuwa hajui kitu, ndio akatumia njia rafiki, lakini huyu alikuwa ni sahaba wake ambao anajua kila kitu. Kutokana na hivyo basi akatumia njia ngumu ya kuonesha kwamba Mtume amelichukia hili.
Mimi na wewe tuliposimamia hayo ili tuweze kufanikiwa, inabidi tuliangalia ili tulichunge. Ninayemfikishia yupo katika hali gani? Ninayemfikishia ujumbe wangu yupo katika hali gani? Anayajua haya? Mtu hajui chochote, alafu unaenda kutumia usulubu mgumu, lugha ngumu, mtu huyo hutompata kamwe, huwezi ukampata. Allah jalla waala anamwambia nabii wake Musa na Harun, idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firauni nyewe wawili, hakika yeye amepituka mipaka. Fakula lahu qawlan layyina, mkenda kule kamwambia ni maneno laini, maneno mazuri, la'allahu yatadhakkara au yakhsha, huenda akakumbuka akamwogopa Mola wake kutokana na anayofanya. Musa na Harun wanaagizwa kwenda kwa Firauni, Firauni ambaye alifanya machafu makubwa, ambaye aliyejinadi kwamba yeye ndiyo Mungu, ameua watu kwa asilimia nyingi sana katika kizazi, katika jamii yake ambayo alikuwa anaiongoza Firauni. Lakini Allah anasema kwamba mkenda huko katumieni lugha mzuri ili muweze kufikia malengo. Msipotumia lugha mzuri ndio itakuwa sababu ya nyinyi kuto kufikia malengo yanayohitajika. Japokuwa nabii wa Allah Musa alitumia lugha mzuri, lakini nani Firauni bado alikuja juu na kutaka kumwadhibu kwa adhabu mbalimbali. Miongoni mwa hayo kwamba alimwambia nitakuja kukata mikono yako, nitafanya hivi na hili, kwa mazungumzo yaliyokuwa laini tu yasiyokuwa na tatizo lolote. Je, ufikishaji wetu tukiutumia na maneno magumu, jambo lipi ambalo tutakalolifikia? Tutafanikiwa kiasi gani? Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie tunamfikishia ujumbe yupo katika hali gani. Mtu ambaye mwenye ufahamu na jambo hilo unaweza ukatumia usulubu ambao utakaona kwake yeye ni kemeo, lakini mtu ambaye hana ufahamu wa jambo hilo huwezi ukatumia usulubu mkali, kwa sababu yeye hana ufahamu, hajui. Tumia usulubu rafiki, ili mradi wakati wote unapata nafasi za kumpa mawaidha mtu huyo. Kwa hiyo miongoni mwa adabu za ufikishaji ni kutumia hekima na vile vile kutumia mawaidha mazuri na kutumia upole katika hali ya ufikishaji, kwa sababu Allah pia aliwaambia mitume yake Musa na Harun, mkienda kwa Firauni msiende kumwambia maneno makali, mwambieni maneno yaliyokuwa mazuri, maneno laini, ili mradi apate kukumbuka na kuingia katika haki endapo atakapohitajia kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mambo ambayo ya kuyachunga, kwamba ikhlasi ipatikane ndani ya nafsi zetu ili tuweze kuongozana katika jambo ambalo Allah analolitaka na tufikie malengo. Ikhlasi, kwamba nafsi zetu ziwe zimetakasika, lakini vile vile kupatikane elimu, tuwe na ujuzi wa mambo hayo. Kwa hiyo ile jambo ambalo tulishokuwa na ujuzi nalo, moja kwa moja inakuwa ni wajibu kwetu sisi kulisimamia jambo hilo. Ama kitu kingine cha kukichunga ni alhikmatu wal mau'izatu hasana, kuwa na hikma katika kile ambacho unachokilingania. Hababu Rasulillah, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, kuamrisha watu katika mema na kuwakataza watu katika mabaya ni miongoni mwa wajibu wa kila mmoja kati yetu. Kwa hiyo inapasa kusimamia jambo hili ili mradi tuweze kufaulu na tusiingie katika babu laani, mlango wa kulaaniwa kama walivyolaaniwa Banu Israili, kwa sababu wao walikuwa wakatazani na uovu ambao watu waliokuwa wakiufanya. Na sisi hivyo hivyo, kuna mengi sana yametuzunguka katika jamii yetu, machafu mengi sana yamezunguka. Kamari kwa kila leo unashawishiwa katika simu, baada ya kila sekunde, yani walivyokuwa wanafanya khiana, endapo nipofuta meseji hii wanakuletea meseji nyingine hapo hapo, unaweza ukafuta hata meseji 10 za kamari. Sisi kwa sisi ni kazi yetu kuhusiana katika jambo hilo, kwa sababu mlango umefunguliwa, watu maadui wa Uislamu wanaingiza milango tofauti tofauti. Sisi Waislamu inabidi kusimamia masuala haya. Hakuna asiyejua kwamba kamari haifai, hakuna asiyejua kwamba riba haifai. Kwa sisi wenyewe sisi kwa sisi tunahitajika kuliangalia jambo hili, mradi kuhakikisha Allah, hatuwezi tukaingia katika mitihani ya Allah kama walivyoingia wale ambao waliotangulia, kutokana na kuacha yale ambayo Allah jalla waala anayotaka waamrishane na wakatazane kwayo. Ahbabu Rasulillah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا حق الحق وارزقنا اتباعه، وأرنا باطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم اهدنا صراطك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an.